Kukupenda niwe kama ulivyo, niwainue wengine wakuone Mwokozi. Nifundishe kukupenda Bwana, nitakufuata. Nifundishe kukupenda Bwana, nitakufuata.
Nisihukumu wengine, mimi pia mdhambi, niwalete kwako Bwana, niwaonyeshe njia. Nisihukumu wengine, Bwana, nitakufuata. Nisihukumu wengine, Bwana, nitakufuata.
Niwapende na wengine jinsi unipendavyo, niwajali na wengine wakuone Mwokozi. Niwapende na wengine, Bwana, nitakufuata. Niwapende na wengine, Bwana, nitakufuata. Niwapende na wengine, Bwana, nitakufuata.
Ninachukua nafasi hii kuungana na wote waliopata fursa ya kumshukuru Mungu siku ya leo ambayo ametujalia kumwabudu yeye katika nyumba hii ya sala, Kanisa la Waadventista wa Sabato Kiseke. Mungu wetu amekuwa mwema na ametujalia kuwa na ibada mahali hapa. Jina lake litukuzwe. Ninamshukuru sana kwa siku zote ambazo amenijalia katika huduma hii, mimi na wahudumu wenzangu wote ambao Bwana aliwaita kwa ajili ya kumtumikia ndani ya siku hizi zote, iwe ni katika kukaribisha wanaokuja katika ibada, iwe ni kwa ajili ya mambo ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na vifaa vya kupazia sauti, iwe ni pamoja na uratibu chini ya uongozi ambao wote kwa pamoja Mungu aliwawezesha kufanya yaliyowezekana, nami na ninyi nyote tuweze kupata fursa ya kumwabudu Mungu wetu. Bwana wabariki sana. Ni Chukua nafasi hii tena kushukuru uongozi wa jimbo hili South Nyanza Conference kwa kuruhusu niweze kuja katika huduma na ibada ya siku hizi katika kanisa hili. Mwenyekiti wetu Beatus Mrozi na timu nzima ya watumishi wa Mungu walioko hapo ofisini, Mungu awabariki na shukurani zangu kwao. Ninashukuru sana kwa kujali kwingi Mchungaji Marco Barnabas ambaye amekuwa nami pamoja nanyi nyote. Hii nadhani ikiwa ni sabato ya tatu mfululizo kwake, kwa sababu ile kabla hatujaanza alikuwa hapa na tulikuwa tunawasiliana naye nini kinaendelea, na tumewasiliana naye siku nyingi baada tu ya kupata ajenda hii kutoka kwenu juu ya kuwepo kwa siku hizi 10. Lakini kadri siku zilivyokaribia ndivyo tulivyowasiliana naye zaidi, na niliwaeleza ya kwamba ilikuwa nianze kabisa siku ya tarehe 10, lakini mikutano ikawepo ambayo ni lazimu nianzie Singida, ambako ilikuwa ni mkutano wa watoto wa wachungaji ambao mimi katika idara ya ministerio ni mlezi wao katika jimbo lile la kati mwa Tanzania. Kwa hiyo nililazimika kuanzia kule, na ndipo nikawa badala ya kuwa na siku 10 kabisa kwangu zikapungua moja. Siku ya Alhamisi ndipo nikafika hapa na nikaanza. Lakini wale walioanza na maombi yenu kabla, wakati wa mikutano hii, kanisa zima kwa ujumla, Mungu awabariki sana. Nashukuru pia kwa ajili ya mchungaji wetu wa kanisa la mtaa wa Kiseke, Mchungaji Isaac Malembo na familia yake kwa utaratibu na uratibu wao katika ndani ya siku hizi. Kuna familia tuliingia na kuna wengine tuliokutana nilipokuwa nalala pale, kwa uchache zilizowezekana. Ninashukuru kwa uratibu wake na wa uongozi wa kanisa hili kwa ujumla, na Mungu wetu awabariki kwa huduma hizo zote. Ninashukuru pia kwa ajili ya familia ama idara ya huduma za familia katika kanisa la Kiseke ambazo mchungaji Marco Barnabas amewatambulisha Mr. na Mrs. Mlesi ambao wamesimama na kuona hitaji la maarifa haya ya wokovu kwa familia za watu wa Mungu ambao tunaamini sio tu Kiseke peke yao, lakini mtaa wa Kiseke. Lakini pia nimekutana na watu katikati ambao ni nje ya mtaa huu ambao nilipata nafasi ya kuzungumza na kusalimiana nao. Lakini bado kwenye media hizi zote tatu zinazofungua fursa sio tu South Nyanza, lakini sio tu union zote hizi mbili ambazo tunapata taarifa kutoka kwao, lakini mpaka nje ya Afrika Mashariki na nje ya bara la Afrika. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba kujitoa kwao kwa familia na kuona kuna haja ya kushirikisha watu wa Mungu waweze kubarikiwa, mimi nikiwa miongoni mwao waliobarikiwa katika juma hili lote. Mara nyingi huwa nikipata wajibu kama huu, huwa nina tafakari ambacho Mungu anacho kwa ajili yangu, lakini na kwa ajili ya watu wake. Kwa hivyo ninabarikiwa mimi pia, naamini na ninyi pia Mungu amewabariki katika neno hili kuu, mahusiano yenye uhusiano. Kwa hiyo Bwana awabariki sana familia ya Mlesi kwa kujali wokovu na kutumika kwao kwa ajili ya watu wake. Wajalie vivyo hivyo na kuzidi, na kama Pastor Marco Barnabas alivyosema ya kwamba anatia moyo waumini, anayeweza kununua kiwanja kwa ajili ya kanisa ananunua, anayeweza kujenga kanisa kwa ajili ya ibada, nyumba ya sala kwa watu anafanya, anayeweza kusimamisha mikutano ya injili kituo fulani anaweza kufanya hivyo, anayeweza kufanya kwa ajili ya madirisha ya nyumba hii ya sala, kwa ajili ya chochote anaweza kufanya, kwa kuwa tumejaliwa karama tofauti tofauti. Bwana achochee karama ndani yenu Na ufanye hivyo kwa ajili ya Bwana na wokovu wa watu wake. Ninashukuru sana kwa nafasi hii ambayo tuna sehemu ya pili ya somo linalosema mahusiano yenye uhusiano, lakini tofauti kidogo. Jana tulikuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili hii inayoenda hivi kuunganisha mahusiano na uhusiano. Kwa hivyo Mungu wetu atubariki mno na atuongoze kusikia neno lake na atujalie kuitikia neno hili. Tunashukuru kwa wale ambao walitoa maisha yao na ubatizo ukafanyika jana jioni baada ya somo la jana. Naamini pia ikiwa upo na unaweza kuitikia hivyo, kwa kuwa bado ni mchana, kwa maana ya kwamba unaweza kufanya hivyo, nafasi ingaliko bado, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Awali ya yote, niwakaribishe katika ibada kwa njia ya sala. Asante Mungu wetu kutupatia nafasi hii tena kuketi hivi tulivyo, na wale ambao wako mbali wamechagua muda huu kuutumia kuungana nasi katika ibada. Utujalie tena kusikia neno lako na kuitikia sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Mwaka 1870 katika kila ndoa 34 ndoa moja ilivunjika. Ilipofika mwaka 1900 ndoa moja ilivunjika katika kila ndoa tano. Ilipofika mwaka 1950 ndoa moja ilivunjika katika kila ndoa tatu. Na kuanzia 2000 huenda imezidi zaidi, katika kila ndoa mbili moja inavunjika. Hii ni miaka ya 2023. Mtu mmoja anaweza akaniambia kwa nini inakuwa vile? Na mwingine anasema mbona kama takwimu sio zenyewe. Naomba usikilize vizuri. Hoja ni hii: kwa nini kila tukisogea mbele hali inakuwa mbaya sana katika ndoa? Na siku zote kila aina ya machozi makubwa yasiyotokana na chochote ambacho watu wanafikiria, kila kinachoweza kuondoa huzuni hiyo ama kile kinachothibitisha hali kuwa mbaya ni swala la familia, ni swala la ndoa. Ukizungumzia watoto wa mitaani, wametoka kwenye ndoa, wametoka kwenye familia. Kama huna hizo, hauna watoto wa mitaani. Ukizungumzia ukatili na unyanyasaji unaofanyika kwa watoto, unaofanyika kwa wanawake, unaofanyika kwa wanaume, huwezi semea kwingine kote. Unazungumzia kwenye ndoa, unazungumzia kwenye familia. Ukizungumzia tabia zote mbaya ambazo unaweza ukakutana na mtu anakuibia hela, anakukaba roba, anafanya hiki na kile, unaweza ukagundua asilimia nyingi kabisa ya mchango wa tabia hiyo ni kwenye ndoa, ni kwenye familia. Kwa hiyo miaka hii tunayoishi, ambayo katika kila ndoa mbili moja inavunjika, ni kusema ya kwamba zikiwa ndoa ni 100, katika uhalisia wa leo 50 zitavunjika. Na zile ambazo zinaonekana kubaki sio kwamba zimesawa, ziko sawa, hapana. Wengi wanaobaki katika ndoa zao, zile asilimia 50 iliyobaki, ukiwauliza sababu sio kwamba wanafurahia kukaa kwenye ndoa, ila utasikia ni kwa sababu ya watoto wake. Ameshindwa kuondoka kwa sababu ya watoto, anajua watoto watateseka.
Kwa hivyo anavumilia, si kwa sababu anaipenda ndoa yake, lakini watoto wake. Na wengine kama sio hiyo sababu, ni sababu za kidini, imani aliyonayo. Sio kwamba anaishi na mwenzi wake kwa furaha, ila kwa sababu Mungu aliyemtia moyo. Lakini ile ndoa hali ni ngumu kweli kweli, kwa sababu za kidini mtu amebaki kwenye hiyo ndoa. Na wengine sio kwa sababu ya kidini, lakini kwa sababu za kiuchumi. Kwa hiyo anaona nitaondoka, nitaenda wapi, nitakaaje, nitaishije? Na wengine sio kwa sababu ya kiuchumi, ni kwa sababu za kijamii. Maana wale wanaoachika wanafahamika kama walioshindwa, wanafahamika kama wauni, wanafahamika kama wana tabia njema. Kuna majina kadha wa kadha katika jamii zetu wanaweza kuwaita. Kwa hivyo inakuwa kama ni wanaonekana ndio hawana tabia njema, wengine wana tabia njema. Kwa hivyo ziko sababu kadhaa, hata zile 50 ambazo hazifiki mahakamani na kupewa hati ya talaka huwa si kwamba ziko salama. Lakini kinachonishangaza, kila kunapokucha watu wanaoa na kuolewa. Na mimi najiuliza, kama ungelikuwa ni msafiri, unasafiri kutoka hapo kwenda Dodoma ama kwenda hapo Shinyanga, na basi ziko, na unaenda kupanda basi ambayo unaambiwa basi hili kila safari zikifanyika 100 linapindukaga mara 50. Utapanda hilo basi? Hutaweza panda hilo basi, kwa sababu linapata ajali mara 50 katika safari zake 100. Lakini kama hiyo haitoshi, basi ikiwa wewe una kesi mahakamani na kwa sababu hauna uzoefu wa mambo ya sheria, wako mawakili, unataka wakili atakayesimama mahakamani kwa ajili yako. Lakini wakili unayefika kwenye ofisi yake, watu wanakuambia hivi, huyo wakili unayemchukua katika kesi anazosimamia mahakamani 100 huwa anashindwa kesi 50. Utamchukua? Muko ama mmetawanyika? Uko nje mpo? Kanisa uko nje hamjambo? Asante. Nani atakayemchukua wakili ambaye katika kesi 150 anashindwa? Utapunguza mwendo. Kana kwamba haitoshi, ikiwa wewe ni mgonjwa na umeenda hospitali na halafu anakuambia unapaswa ufanyiwe operation, uende theater, lakini daktari anayekwenda kufanyia operation, historia ya huduma yake inasema hivi, katika wagonjwa 100 anaokwenda nao pale kwenye ile operation room, anapokwenda kule theater, ni 50 wanaorudi wodini, 50 wanaendaga mochwari. Utaweka sahihi? Labda ndugu zako, kwa kuwa wewe hujitambui, ndo wataweka. Wewe mwenyewe utasema hamna, utakataa ile operation. Watu wanashangaa, kwa nini? Niacheni kwanza nikafikirie. Kumbe unakwepa daktari aliyepangwa. Lakini inakuwa tofauti kwenye ndoa. Ikiwa 50% zinapinduka, 50% za kesi zinashindwa, 50% za udaktari wanashindwa, wagonjwa wanaenda mochwari. Lakini anameremeta, bibi harusi anameremeta, shera yake imetoka ng'ambo. Yaani unajua yaani jamii inakuwa na bashasha na vifijo na shangwe na nderemo, vigeregere, watu wanafurahia maharusi wetu jamani. Lakini walio kwenye ndoa wanasema njoeni tu. Njoeni tu, mtaisoma namba. Yaani wanapowaona maharusi vile wanatabasamu. Hapo kuna watu walio kwenye ndoa wanasema mungelijua. Kwa hiyo wakiona barabarani P P P P P P P P, wanasema mnadhani itaendelea P P P P. Kwa hiyo ndoa kinaonekana.
Ni kitu cha pekee kwamba hata kama 50% ya watu walio kwenye ndoa wanavuja damu kwenye pua, bado watu wamepanga kwenye foleni kuingia. Kwa hivyo kuna nini katika swala hii? Na katika zile 50 zinazovunjika, 79% wanaoa na kuolewa tena. Sikiza vizuri. Kwa hiyo kama ni ndoa 50, ndoa 40 zilizo katika hizo wanaishia kuoa mke mwingine na kuolewa na mume mwingine. Ndoa 40 katika 50. Sasa angalia kitu cha ajabu. Na katika hizo pia zinazooa na kuolewa tena, 44% zinavunjika. 44% hizo ni sawa na ndoa 18 ya 50. Kwa hiyo ukiona hizo zinazobaki 30 na kitu, wamo wameshindwa kuandikwa kwenye daraja na kwamba utavunja ndoa mara ngapi, ngoja tu nikae hivyo hivyo. Maana atasema mwenyewe anasema ndio maana ilikushinda. Sasa huyu ambaye ameolewa mara ya pili, iliharibika ile ya kwanza, anapata nafasi ya kukusumbua sana, maana anasema ndio maana yule mume mwenzangu alikuacha. Yeye saa hiyo hawezi kusema ana madhaifu, ila analeta ya kwako, kumbe ndio maana uliachwa. Na kama ni mwanaume ndiye ameoa huyu kwa mara ya kwanza, huyu dada hajawahi kuolewa, sasa anaona ndio maana mke mwenzake alifanyaje? Aliacha. Sasa kama mwanaume anajielewa, anashinda naye kuoa, hata kama huyu mama pengine ndio ana tabia mbaya kuliko yule wa kwanza, inabidi atulie tu, maana sasa watamrekodi. Mara ya kwanza eti ilimshinda, mara ya pili nayo imemshinda. Sasa watu mwisho wanakuuliza, hivi wewe kila siku wabaya ni wanawake tu? Kwa hiyo sasa ukiangalia hiyo picha unaamua kubanana umomo. Mlango wa jiko umefungwa kwa komeo, kuni mbichi wameziondoa, moshi imejaa na joto limo. Lakini sasa ukitoka wataweka rekodi, hii ni ya tatu, huyo anaoa na kuachika. Sasa unabidi ubanane umomo. Hii ndiyo dunia tunayoishi, ambayo imeamua kusumbua ndoa. Na Ibilisi anajua akishashughulika na ndoa hana watu wowote, hana askari hodari, wala hana watu tegemezi kwa taifa na jamii, hakuna chochote. Madawa ya kulevya yanauzwa kwa sababu tu shida kwenye familia, kwenye ndoa. Maana kama angejifunza tabia njema hawezi kuuza madawa ya kulevya, na anajua waraibu wa madawa hayo na shida za kiafya na shida za kiuchumi na shida za yani hizo zote. Anashikaje hela za namna hiyo kwa kuuza madawa ya kulevya? Isipokuwa alilelewa na wazazi wale waliomfundisha usijali afya ya mtu mwingine, imradi unapata hela. Kwenye ndoa, wanaume wanaopiga wake zao, asilimia kubwa ya tabia hiyo wamejifunza kwa baba zao ama kwa jamii inayowazunguka. Kikiwa kitu cha kawaida. Maana kama sio kitu cha kawaida kwenu na jamii inayomzunguka, unashikaje mke na kupiga ngumi? Wanaume wenzako wanatumiaga nafasi hiyo kupata hela. Wanaenda wanapima uzito na mwanaume mwenzake, wanaenda kwenye ulingo, wanahesabu dakika na max zinatolewa, mnazipiga pale, watu wakishabikia. Mwisho wa mchezo unaweka hela wapi? Wewe unapiga mke. Si ni uoga tu ndio unao, ni uoga tu. Kama una nguvu kapigana na wanaume wenzako. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Kwani hapo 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 wenzako wanatumia hizo nguvu kama unazo kupata hela. Kwa hiyo jamii tunayotoka imetufundisha tabia mbaya mno, na kama ni nzuri tumejifunza pia kwa familia na jamii tunayotoka. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kama wangelijua kwamba uwekezaji kwenye ndoa ni muhimu sana kwa ajili ya familia na kwa ajili ya taifa, kama serikali za dunia zingelijua, zingeliwekeza sana kwenye familia na kwenye ndoa. Yale mambo ambayo yanatumika leo ya bajeti ya maradhi, bajeti ya kushughulika, Yaani kwa kweli hasa ufumbuzi sio sheria kali dhidi ya wanaobaka. Ufumbuzi uko juu ya nani anabeba mtoto huyu, nani anafundisha mtoto huyu, nani anatoa elimu kwa mtoto huyu. Kama ingekuwa juhudi inawekwa pale, serikali wasingekuwa na shida hizo, kuweka gereza baada ya gereza, bado magereza yanatapika watu. Yaani ingekuwa nini leo? Hiki ndicho kitu cha muhimu. Na ndio maana pamoja ya kwamba inagongwa gongwa huku, inagongeshwa huku, inagongeshwa huku, bado watu wanaingia kwenye ndoa, kwa sababu hii ni taasisi kongwe mno kabla dhambi haijaingia duniani, na hakuna nguvu itakayoizuia, isipokuwa katika nyakati zote Mungu amekuwa na watu wake waaminifu. Na hii ndio maana tumaini kwa kanisa ni kwa sababu hata kipindi hiki cha mwisho ziko ndoa zitakazosimama kusema Mungu bado anatawala. Na ndio maana hatuwezi katishwa tamaa na hizo ndoa ambazo leo kila mtu akiona watu wanafunga ndoa wanatulilia, wanatuumia, wanatusikitikia, maana wanajua atakayotukuta. Sisi tunajua kabisa tukiwa na Bwana taasisi ni ya kwake, na ameahidi kuwa na sisi, na tutakuwa miongoni mwa hao watakaoshuhudia Yesu akiwa kwenye ndoa. Na tuna ushahidi huo. Ndio maana hatuwezi kutishwa na hizo takwimu, hata zile tunazoziona katika familia za kwetu. Kama ni manyanyaso tunayoyaona katika familia, haviwezi kututishia kurudi kwenye utaratibu wake. Soma pamoja nami msomaji katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11, ambayo ndio ni sura inayoelezea imani bora kuliko imani zote. Waebrania 11, kwa sababu kitabu cha Waebrania kinaelezea Yesu Kristo ni bora kuliko chochote, bora kuliko malaika. Sura ya kwanza ni bora kuliko Yoshua, ni bora kuliko Musa, ni bora kuliko kuhani Haruni na makuhani wakuu, ni bora kuliko kafara za wanyama na nini. Yeye ni bora kuliko imani yoyote, kuwa na kumwamini yeye ni bora, na kupeleka mpaka ile sura ya 12, na tupige vita, tusizingwe na mizigo, tukimtazama yeye mwanzilishi na atakayemaliza imani yetu. Kristo ni bora. Sasa angalia anapoeleza hapa kwenye Waebrania sura ya 11, halafu usome pamoja nami mstari wa 7. Angalia vizuri hapa, kwa sababu iko familia moja ambayo tunataka kuichunguza kwa karibu kidogo, kwa karibu kabisa, katika kuunganisha mahusiano na uhusiano. Sehemu ya pili. Hebu soma.
Anasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
Anasema alionywa na Mungu kwa mambo yasiyoonekana bado. Kwa jinsi
alivyomcha Mungu.
Nuhu alikuwa mcha Mungu. Aliposikia maonyo kwa kuwa yeye ni mcha Mungu, alifanyaje msomaji?
Aliunda safina apate kuokoa nyumba yake,
Aliunda safina ili aiokoe nyumba yake.
na hivyo akahukumu makosa ya ulimwengu,
Akahukumu makosa ulimwengu,
akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Imani.
Nataka usikie jambo hili vizuri, ambalo kwenye kitabu cha Mwanzo huwezi kuliona, unakuja kuliona kwa Waebrania. Inasema yule mzee alikuwa mcha Mungu.
Mungu.
La pili anasema alipopokea maonyo kwamba kuna gharika inakuja, Biblia inasema kwa kuwa alikuwa mcha Mungu aliunda safina ili aokoe nani?
Nyumba yake.
Aliunda safina aokoe nani? Nyumba yake. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo unaona Nuhu yuko kazini kwenye ujenzi wa safina na kwenye kuhubiri watu. Lakini kumbe bwana, sikiliza vizuri, yule mzee alihubiri, kama ni Mwanza nzima anahubiri, kama ni Tanzania anahubiri miaka 120. Lakini anatueleza hivi, juhudi aliyokuwa nayo kwa ajili ya watu wa kipindi chake, Biblia inaeleza ajenda yake ya kwanza ilikuwa aokoe nyumba yake. Na tulia, ni ache nafasi usikilize vizuri. Alikuwa na ajenda ya kuokoa nyumba. Mimi Nimetoka Dodoma. Hivi mnadhani itanifaidia nini kuhubiri watu wa Kiseke na nyumba yangu ipotee? Inanilipa nini? Kitu gani kitakuwa kimenilipa hapo? Hivi nitakuwa na juhudi gani ya kuona watu wa Mungu wa mtaa wa Kiseke wanampenda Mungu, wanamtii Mungu, wanakuwa na mahusiano mazuri na watoto wao, mahusiano mazuri na wazazi wao, mahusiano mazuri na wenzi wao, halafu mimi sina mahusiano mazuri na mke wangu, sina mahusiano mazuri na watoto? Ni unafiki kiasi gani? Ni upagani mkubwa kiasi gani? Kama mimi nitafurahia na mtu wa mtaa wa Kiseke na sina furaha na mke wangu pale nyumbani, hiyo furaha ni unafiki tu, ni usanii. Kama mimi ni mchungaji unavyoniona, nina juhudi kwa ajili ya watu wapate injili waokolewe. Wewe ni mwinjilisti, unapiga kazi ya injili, ni mwalimu wa shule ya Sabato kwenye kile kikosi, unajadili mwongozo kana kwamba ni mtunzi mwenza, lakini mwenye maumivu makubwa nyumbani kwako, katili kwa mke wako na kwa watoto wako, huna upendo na heshima na adabu kwa mwenzi wako, lakini unajifanya hapa mwalimu wa shule Sabato. Usanii kiasi gani? Usanii. Ndio maana unaona mtu anawahi shule ya Sabato, anamuongoza na Biblia, familia yake inachelewa kila Sabato. Wewe hakuna mara unaenda, sifuri yenye masikio. Unajua wakati mwingine nasema tueleze tu ukweli. Hiyo pressure unaotaka kuokoa kanisa la Kiseke na nyumbani hakuna, unaipata wapi kama sio unafiki? Kaa tu jiulize. Kaa tu. Kwa sababu wewe ukifa hapo waumini wanaongezeka Kiseke. Uongo kweli? Uwepo usiwepo wanaongezeka. Lakini ukifa nyumbani, nani anaongezeka kama baba nyumbani? Nani ataongezeka kama mama? Nani ataongezeka kama mtoto? Huu unafiki tusipouweka sawa, kujifanya unawapenda waumini kuliko familia yako, ni unafiki mbaya na ni upagani. Hujali ibada ya nyumbani kwako, kanisani unaona unajali. Unajali nini? Natuletea mambo ya bongo movie hapa. Una wivu upi wewe kwa kuokoa watu wa Kiseke? Unafanya ratiba tu ya siku hiyo. Unakuwa mzee wa kanisa ambaye mke wako hawezi furahi kuwa mzee wa kanisa. Mkali kuliko pilipili kichaa. Kitu gani sasa kinakusaidia nini hicho? Kama hatuwezi kujifunza kwa yule mzee anayeitwa Nuhu, yeye alifanya kazi ya Mungu Kiseke, alifanya kazi ya Mungu Mwanza, alifanya kazi ya Mungu Dodoma, lakini ajenda yake ya kwanza aliunda safina aiokoe nyumba yake. Usibadilishe vipaumbele. Kipaumbele ni nyumbani. Ikiwa wewe ni mwimbaji wa kwaya, lakini nyumbani kwako hawaoni mwimbaji, hizo nyimbo nyumbani haziimbiki. Unatuimbia sisi hapa, unafanya usanii. Kama unaimba watu wawe na upendo, imba hizo nyimbo kwa familia yako. Haleluya. Wewe unakuja kufanya zoezi hapa kanisani kutuimbia sisi au unamwimbia Mungu? Unasema nimekuja kutua mzigo. Kule nyumbani Yesu hayupo. Hakuna nafasi ya kutua mzigo kule. Ibada hakuna. Hiki ndicho Mungu anataka tuweze kufahamu. Juhudi yako na ya kwangu, anataka turudi kwenye familia. Na Mungu atujalie kuwapenda watu wa nyumbani. Ndio maana ile Timotheo anakwenda anasema mtu asiyewapenda watu wake hasa wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini na ameikana imani. Ndivyo anasema kwenye Timotheo pale anapomwandikia wale wajane, anasema ukishindwa kuhudumia watu wa nyumbani kwako, wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Yaani anachosema ni kwamba afadhali na mpagani, maana hata mpagani akienda sokoni, akienda kwenye biashara, akienda kwenye kilimo, ahudumie familia yako. Sasa wewe una Yesu bado, unajua umuhimu wa familia, eti bado huwezi ukafanya ile ambayo ni natural kwa watu wengine. Pagani, afadhali na mpagani.
Nisikilizeni watu wa Mungu, badilisheni vipaumbele. Ile familia ulio nayo ndio familia ambayo Yesu atakupima namna unavyoipenda na kuijali. Ikiwa unahitaji wokovu wa watu wengine, unasema unafanya uinjilisti, Mungu anakutaka uone unafanyaje kwa ajili ya familia yako. Na Biblia inaeleza hivi katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6 na mstari wa 8, ambayo ndio hicho hicho anachotufanyia na sisi. Kumbuka somo letu inasema kuunganisha mahusiano na uhusiano, sehemu ya pili. Na nataka usikilize tu vizuri, mwishoni hapo utaelewa ni kitu gani kinazungumzwa pale. Katika Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 8. Hebu soma. Anasema
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Nuhu alipata neema machoni pa nani?
Pa Bwana.
Kwa wale ambao hawajui wanafikiri neema ni wakati imeanza baada ya Yesu kuja. Ni neema tangu Agano la Kale. Na kwa bahati mbaya wengine wakisikia neema wanafikiri ya kwamba nikae na maisha yangu ya dhambi maana nina neema. Biblia imesema katika ile Waebrania 11:7, Nuhu alikuwa mcha nani? Sikiliza maana ya neema inachokifanya. Usifikiri neema ni kaka upendeleo, kama Mungu anaamua kufanya upendeleo nikiwa hivyo hivyo na matope yangu na masizi yangu na ukorofi wangu na hiki, eti ni neema. Nuhu alikuwa mcha Mungu. Lakini hata hiyo hiyo Mwanzo, nenda usome mstari wa 22 uone, usisije ukasema tu neema, unajua jamani neema. Uone neema inachofanya kwa mtu. Katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 22, hebu soma usikie kinachoelezwa hapa.
Ndivyo alivyofanya Nuhu.
Ndivyo alivyofanya Nuhu.
Sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu.
Sawa sawa na vyote alivyoamuriwa na Mungu.
Hivyo ndivyo alivyofanya.
Ndivyo alivyofanya. Nuhu alikuwa mtii kwa nani? Nataka uelewe tu ya kwamba sio kwamba alifanya hivi hivi tu, alikuwa mtii. Alikuwa mtii kwa Mungu. Uone neema inachoweza kufanya kwa mwanadamu yeyote. Alikuwa mtii, mtii kwa Bwana. Na Biblia inaeleza kipindi hicho, soma mstari ule wa 6 na wa 7, usikilize sura ya 6. Wakati yeye ni mtiifu kwa Bwana, lakini hali ilikuwa hivi kwa jamii aliyoishi.
Anasema Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani. Akahuzunika moyo.
Kahuzunika moyo.
Ula 7.
7.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, na kitambaacho, na ndege wa angani, kwa maana na gaili ya kwamba nimewafanya.
Kasema, mwanadamu na mnyama, ndio, takifuta, Angalia mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake Ni baya tu siku zote.
makubwa mno duniani, ni nini? Wanadamu walikuwa wanawaza mabaya tupu siku zote. Hiyo ndio jamii aliyoishi. Lakini Biblia inamsemaje Nuhu? Inamueleza. Sio tu Paulo kwa Ibrania ndiye anaeleza hivyo, lakini nenda kwa Mtume Petro uone anavyomueleza Nuhu. Soma pamoja nami katika kile kitabu cha Petro ya pili sura ya 2, alafu some mstari wa 5. Sio tu hao Musa pamoja na Paulo wanavyomuelezea, lakini nenda kwa Mtume Petro.
Na mwana sema, wala hakuuachilia ulimwengu wa kale.
inasema, Mungu hakuacha ulimwengu ule wa kale,
bali alimuhifadhi Nuhu, Mjumbe wa haki.
akamhifadhi Nuhu. Nuhu alikuwa ni mjumbe wa nini?
Wa haki.
Alikuwa ni mjumbe wa haki, anaitwa ni mjumbe wa haki. Alikuwa mcha Mungu upande ule wa Ibrania, alikuwa mcha Mungu. Huku Petro anasema alikuwa ni mjumbe wa haki.
Na watu wengine saba.
Na watu wengine saba.
Hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu.
Kwa hiyo yeye na watu wengine saba aliwahifadhi.
wasiomcha Mungu.
Nuhu alikuwa ni mjumbe wa haki. Mjumbe wa haki. Ndivyo Biblia inavyoeleza. Petro anamueleza, na sio mara ya kwanza anamueleza Nuhu. Alikwisha andika waraka wa kwanza akaeleza. Petro anamueleza Nuhu alivyokuwa. Nenda waraka wa kwanza wa Petro, angalie sura ya 3, usome mstari wa 20 na mstari wa 21.
Nuhu alikuwa mjumbe wa haki, Petro anasema hivyo, na akawahifadhi yeye na watu wengine saba.
Anasema
Anasemaje? Tuwaona hao watu wengine hao, soma.
watu wasiotii hapo zamani,
Watu waliokuwa naishi nao Nuhu walikuwa hawana utii kwa Mungu.
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja
Mungu alikuwa mvumilivu kwao kama ilivyo kwangu na wewe katika siku za Nuhu.
siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji.
Ndio. Wachache, watu wanane waliookoka kwa maji.
21.
21.
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
Mfano wa mambo hayo ni nini?
Ni ubatizo
Ubatizo.
unaowaokoa ninyi pia siku hizi.
Naomba usikize vizuri sasa hapa jamani. Mimi nilishangaa sana. Ndipo ninaelewa kwa nini Mungu alimwambia Nuhu jenga safina. Akampatia mahesabu, upana, urefu, kimo. Akamwambia tumia mbao za aina gani? Tumia lami ndani na nje. Lakini hakumpa bajeti. Hakumletea mbao. Hakumletea lami. Yeye alimpa vipimo, akampa hicho kila kitu, lakini hakumfanyia chochote kama hicho kuleta bajeti. Ila alimpa. Ndio Biblia inasema hakisha kuonywa na Mungu aliunda safina. Na Biblia inaeleza mfano wa ile safina ni kitu gani? Ni ubatizo unaotuokoa na sisi. Kwa hivyo ina maana ndani ya safina Mungu aliruhusu mvua kutoka angani ikajaza angani ikajaza chini. Safina inaelea, lakini ilikuwa ndani ya maji huku na kule na juu na chini. Naomba usikize vizuri juu ya jambo hili. Na sio mara ya kwanza Mungu kueleza huu ubatizo tunaoona, ubatizo wa leo, jana watu walibatizwa, nilikuwa ni swala hilo hilo kwamba kwa nini anasema kwa imani Nuhu. Ina maana Nuhu alimwamini Mungu akamtii. Na Biblia inaeleza kile kilichofanyika siku ile ya gharika, yeye na familia yake. Biblia inasema ulikuwa ni mfano wa ubatizo. Nini kinachoelezwa? Nuhu aliamini akabatizwa. Mke wake aliamini akabatizwa. Watoto wake watatu waliamini wakabatizwa. Wake za watoto wake wakaamini wakabatizwa. Hii inamaanisha nini? Si kwamba waliingia ndani ya safina kwa kuwa ni watoto wa Nuhu. Ina maana kila aliyeingia ndani ya safina aliamini. Na naomba usikilize vizuri. Na anaamini hivyo katika hali ambayo wanaoishi nao wanawaza tu maovu ndani ya mioyo yao. Na ili uweze kuelewa kwamba ni kitu gani kinazungumzwa hiki, walibatizwa. Na ndio maana unapoangalia ile bahari ya Shamu wakati ule wa Musa, kwa nini Mungu aliwapisha pale? Paulo anaeleza ya kwamba ilikuwa ni ubatizo. Kwenye ile Wakorintho ya kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, wote wakabatizwa wawe wa Musa. Kwa hiyo wakati wanaingia huku ni maji, huku ni maji, juu kuna wingu. Mungu alikuwa anawabatiza. Kwa hiyo unaposikia leo watu wanabatizwa, sio kitu kilichoanza leo. Kuanzia Agano la Kale Mungu alikuwa anatumia vielezo tofauti vya kubatiza watu waamini. Na hivyo ndicho unachokiona, anasema Nuhu, mke wake, watoto wake watatu, wakwe zake watatu waliamini wakabatizwa. Na kingine kinachotusaidia kuelewa kwamba sio hivi tu, nenda usome katika Mathayo sura ya 24. Yesu alipokuwa anaeleza dalili zitakazotusaidia kujua sasa anakuja, alitueleza jambo moja. Mathayo 24, angalia mstari wa 37 hadi mstari wa 39. Uone Yesu anachoeleza. Nataka tu ujue aliunda safina aiokoe nyumba yake. Ni nini anachokizungumza? Hebu soma.
Anasema kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kama ilivyokuwa siku za nani kanisa? Siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Hivyo ndivyo itakavyokuja kuwa kuja kwake Yesu Kristo. Yaani ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa anaporejea.
38.
Ilikuwaje msomaji?
Kwa kuwa
Aha.
Kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina.
Kabla gharika ijaja, walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, walikuwa wanaoa na kuolewa. Twende pole. Wewe unasoma huku unasikilizia, ili roho ya mhubiri na ya msomaji iwe moja.
Amen.
Walikuwa wanakula na kufanyaje?
Na kunywa
Walikuwa wanaoa na kufanyaje?
na kuolewa.
Hata siku ile nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Msomaji.
Anasema hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina,
Ndio.
wasitambue,
Hawakutambua.
hata gharika ikaja ikawachukua wote.
Gharika ikaja ikawachukua wote.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Nini Yesu anakieleza hapa? Anachoeleza ni hivi, tunavyokaribia kila leo kuja kwa Yesu mara ya pili, dhambi zilizosababisha gharika wakati wa Nuhu zitakuwa wazi mno. Naomba usikilize. Hii ni kusemaje? Usiote ndoto kwamba wakati wa Nuhu hali ya maovu ilikuwa ni kidogo kuliko leo. Usiote ndoto hiyo, maana utapuuzia wajibu wako kwa familia na kwa mwenzi na kwa watoto ama mzazi. Usipuuzie. Yesu anachosema ni hivi, tangu amekuja akafa, akafufuka, akapaa, tunavyozidi kukaribia kuja kwake, maovu yatazidi kwenda juu mpaka yalingane na kilele cha wakati wa Nuhu. Hii ni kusema hivi, kama tunakiri siku hizi maovu ni mengi sana, yanataka kulingana ama yanalingana, maana yake ameeleza wakati wa Nuhu, ameeleza mambo yafuatayo: walikula na kunywa. Si kwamba ni kibaya, ila anachoeleza walikuwa walafi na walevi. Walikula walichoona ni kitamu kwenye ulimi, na kile kilichokuwa kinafaa walikula bila kiasi. Usipuuzie unavyokula na unavyokunywa. Ninarudia, usipuuzie unavyokula na unavyokunywa. Hicho unachokula ndicho kinajenga uwezo wako wa kufikiri na kubagua maovu na mema. Ukipuuzia unachokula na unachokunywa, hautabagua nuru na giza. Na ni cha kwanza kutajwa. Kwa hiyo usile tu imradi unakula, uwe na hakika unachokula. Na usinywe tu kwa kuwa unakunywa, uwe na hakika na unachokunywa. Maana amesema ulafi na ulevi ni dhambi zilizokuwa juu ya mlingoti wakati wa Nuhu. Na anaeleza anapokaribia kuja, watu watakula karibu kila kitu. Siku hizi wanasayansi nao wanasaifia protini katika mende, wanasifia ngiri na pweza. Ngiri au ngisi. Na kwa kuwa watu wanaamini wanasayansi, wakiwaambia protini hii ndio yenyewe, lakini ukiangalia inapatikana wapi? Hawana mapezi, hawana magamba. Inapatikana wapi? Eti leo Mungu eti hajui sayansi, mpaka protini inayokufaa itoke kwa wasio na mapezi na wasio na magamba. Angalia akili ya mwanadamu. Watu wanapoamini sayansi kuliko aliyeumba sayansi. Kwa wanyama nao hivyo hivyo. Badala ya kusema wewe ni nguruwe, anasema ni kiti moto. Kinakuwaje kiti cha moto? Mfalme wa meza.
Kwa sababu ulimi ama kwa kutokujua. Kiambia watu acha habari ya champagne si kitu gani, vijana hawaelewi. Wanakusema hii ni nani alcoholic, haina kilevi. Maji ya kutosha, matunda ya kutosha. Yaani unajua ndugu zangu, kaa chini uone, utakuwa kituko ukiwafata wanadamu. Kwa sababu hivyo vyote vinakuandaa kuwa mlevi bila wewe kujua ulianza ulevi lini. Wewe usijiulize kwa nini vinywaji leo ni vya kutosha, rangi ya kijani, rangi ya blue, rangi ya njano, rangi ya hiki, hiki na hiki. Kwa hiyo naomba hiyo, nataka hiyo. Ha, wewe kabisa. Kwa hiyo anasema ulafi na ulevi vitaenda juu. Ndio maana ukienda kulia kuna baa, kushoto kuna baa, mbele kuna baa, nyuma kuna baa. Na kila baa watu wameketi wanakunywa. Kwa hiyo asiyekunywa leo pombe anaonekana ni mshamba, mjinga. Yesu anasema tunapokaribia kuja, ulafi na ulevi vitakwea kwenye mlingoti. Jambo la pili alilolieleza, walikuwa wakioa na kuolewa. Angalia vitu viwili vinavyogonga kwenye mzizi wa jamii na familia. Naomba uangalie vizuri. Wakati ulaji na unywaji ni bomu kuliko nyuklia, likigonga kwa baba, likigonga kwa mama, likigonga pale nyumbani kwenye familia, ni zaidi ya bomu la nyuklia. Na sasa hiyo ikishatokea, angalia kinachofuata, kuoa na kuolewa. Na sio kwamba Yesu anachokisema eti ni kuoa ni vibaya na kuolewa ni vibaya, kwa sababu ndiye anayeanzisha jambo hilo. Lakini anachokisema ni nini? Hawakuruhusu miongozo ya neno lake kuongoza wanavyoingia kwenye ndoa. Ina maana anachokisema walikuwa ni wazinzi, walikuwa ni washerati, walikuwa ni mashoga, walikuwa ni wasagaji, walikuwa ni transgender. Na ndio unaiona sura ya 6. Kwa hiyo ingekuwa ni Kiswahili utasema ngono zembe. Vijana walikuwa kama wanandoa, lakini hawajaoa, hawajaolewa. Na ukiona vijana leo kwenye ulimwengu huu, yani kwa kweli ni kama wanandoa. Ni kwa vile kamera ya kwako haijawanasa. Lakini hawaheshimu miili yao, hawaheshimu ndoa zao. Kwa sababu kama wewe unakuwa tapeli mjinga kiasi hiki, kesho unaenda unaolewa, lakini umeshavurugwa. Washashusha injini za kutosha. Ya Prado ikatolewa ikapigwa ya TX. Katolewa hiyo ikapigwa ya Suzuki. Wakashusha ya Suzuki wakapiga ya GXR. Body inang'aa, lakini engine sio made up ya kule. Ni kumkosea adabu mume wako anayekuja. Ni kujidhulumu tu. Na mwanaume na hivyo hivyo. Lakini yeyote anayejiheshimu, mojawapo ya dhambi ambazo Yesu azitaja anapokaribia kuja, zinaa na uasherati itakuwa kama samaki na maji. Na mimi pastor, siku hizi wewe kaa utathmini, pastor huko hapo, na sijawahi hata kukuuliza. Mimi nimekuwa mchungaji kwa makanisa, dhambi zinazoongoza kuletea shida watu ushirika wao na mbingu ni zinaa. Na mimi siwezi nikasema hapa ni watakatifu wote, ila pia ninamaanisha ya kwamba tunapambana. Na zinaliza wake zao, zinaliza waume zao. Wale ambao wanajua kabisa ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, lakini anajiona yeye ni CV kutembea na mke wa mtu, kutembea na mume wa mtu. Yaani anajiona ndio wamo. Kweli Yesu alishasema zinaa itakwea kwenye kilele. Unajua ukiamua wewe kuwa mwasherati na mzinzi sana, mimi nitakuwa nahurumia, maana hautafaidi vizuri.
Yaani ukiamua kwa kweli kama wewe ni bingwa, ninakuombea uoe Mwanza yote. Mtu anakuvuta hivi shati na wanasema uliwahi kuona mbwa na chatu? Mimi nimechunga, nimeona chatu akiona mbuzi, akiona ng'ombe na una mbwa, anapendaga mbwa sana. Anambadilishia rangi chatu, unaona zinapita hivi. Kwa hiyo ukiona vimbuzi huwa vinatangulia mbele, ng'ombe wakiwa nyuma. Ukiona tunaita rukondo, ukiona vinarukaruka huko vinarudi, unajua kuna kitu kibaya kule. Kwa hiyo ukienda kama una mbwa unakuta chatu akishaona kuna mbwa, maana ni rahisi sana kumnyonga mbwa na ni rahisi sana kumvutia. Kwa hiyo chatu anabadilisha kala, zinatoka hizi zinamulika hivi zinamulika. Sasa mbwa alivyo wa ajabu anasema huko anamsogelea. Yaani wewe unasogelea kwenye moto na unaenda huku unajiriza. Amekuja mwenyewe. Amekuja mwenyewe. Kaletwa yule. Kaletwa na adui wa roho za watu. Halafu anasema amekuja mwenyewe. Hicho ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo yule mzee Nuhu alisimama imara na watoto wake walisimama imara na wao nao walikuwa na wake zao walisimama imara. Wewe umeolewa kabisa na umeoa kabisa, unashindwaje kujiheshimu kwa ajili ya Mwokozi wako na kwa ajili ya mwenzi wako? Hivi ndivyo wake za wale wakwe za Lutu walivyokuwa na watoto wa Lutu walivyokuwa. Hawakuingia ndani ya safina kama kwa kuchukuliwa kwa nguvu, waliamini. Na ili ujue walioingia wale hawakuingia eti wao ni anifi, ni towashi. Ndio maana unaona uzao wao walikuja kuzaa watoto. Ndugu zangu sikiliza, ukiendekesha ukafikiri wewe tu ndiye unayekula unashiba, wewe ndiye dume la mbegu. Wamekukodi hapa Mwanza, wamekukodi Kiseke kuzalisha. Sio wewe peke yako unayekula unashiba, sio wewe ambaye viungo vyako ni vizima. Watu wa Kiseke wako ambao wamejizuia kwa neema ya Yesu, kwa uwezo utendao ndani yao. Sio kwamba hawawezi, ila neema imewaokoa. Ni wewe tu limbukeni unaovulia watu nguo kila anayekuja, ni wewe tu limbukeni. Alafu nafikia hatua Ibilisi ananidanganya, anasema wote wanatembea na zinaa, wote umelala nao wote wewe. Maana kama hujalala nao wewe unasemaje wote wana maisha ya zinaa? Kwa nini? Si ni wataka tu generalize ili ujiaminishe kwamba wewe una nafuu, maana wote ndivyo hivyo mlivyo. Hapana. Kwa hiyo walikuwa vijana watatu waaminifu kwa Mungu wao, ndio maana waliingia ndani ya safina na kujua kwamba walikuwa wazima katika mfumo wao wa uzazi, walikuwa wameoa. Na ushahidi ya kwamba walikuwa wazima ni watoto waliowazaa baadaye. Wewe na mimi ni mashahidi ya uzao wao. Sasa utalinga kitu gani ambacho wao hawakuwa nacho? Kama biashara ya ngono ilikuwa ni kama rahisi, walikuwa na biashara hiyo huria kipindi chao. Walitongozwa ama walitongoza waliokuwa na rika ile, lakini wao walibaki na Mungu wao. Hatutakuwa na uzuru. Hatutakuwa na uzuru. Ikiwa tamaa ya mwili itatuburusa kama wasio na neema ya Bwana, hatutakuwa na udhuru. Na neema ya Mungu haimaanishi tuishi maisha machafu. Ndio maana alimwandikia Tito katika ile Tito 2 mstari wa 11, kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa nayo yatufundisha kuukataa ubaya na kuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Hii ndio neema iliyofanya. Na kitu kingine kinachotusaidia ya kwamba hawakuingia ndani ya safina kwa tiketi ya baba. Angalia Ezekiel sura ya 14. Ezekiel sura ya 14 alafu mstari ule wa 12 mpaka ule mstari wa 20. Naomba usikize vizuri. Hawakuingia kwenye safina kwa mgongo wa baba yao ama wa mama yao. Hapana. Angalia Biblia inachokieleza. Soma.
22.
Mungu anamweleza tena Nuhu wakati wa Ezekieli akiwa kule nchi ya Wakaldayo. Hebu sikiliza anachokieleza mstari wa 12 mpaka mstari wa 20. Ezekieli sura ya 14.
12 anasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, Nikaunyosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama.
Anasema kusema, ndio ndio, Aha. Nikaleta njaa kwenye nchi. Ndio. Wakafa kwa sababu ya njaa.
14.
14.
Wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake,
Hawa watatu wakiwemo Nuhu, Daniel na Ayubu, hata kama watakuwa ndani ya nchi hiyo,
wangejiokoa nafsi zao wenyewe
watajiokoa nafsi zao wenyewe.
kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Asema Bwana.
15.
15.
Nikipitisha wanyama wabaya ndani ya nchi ile,
Ama nikaleta wanyama wakali katika nchi.
wakaiharibu hata ikawa ukiwa, mtu awaye yote asiweze kupita ndani yake kwa sababu ya wanyama hao.
Ndio. Ndio. Kwa sababu ya hao wanyama,
Wajapokuwamo watu hao watatu ndani yake,
hao watatu wakiwemo.
kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti,
Asema nani? Aha. Hawataokoa watoto wao wala binti zao,
wao wenyewe tu wataokoka,
wao wenyewe tu wataokolewa.
bali nchi ile itakuwa ukiwa.
Komea hapo, wenyewe watamalizia mpaka mstari wa 20. Anachokieleza ni kwamba watu hawataokolewa kwa sababu ya uaminifu wa wazazi wao. Na amemtaja Nuhu, amemtaja Daniel, amemtaja Ayubu. Nini kinachosemwa? Hii ni kusema hivi, hata mke wake mwenyewe hakuingia kwa sababu ya mume wake. Ingekuwa hivyo, ndio naona kisa cha Lutu na mkewe, mkewe alibaki. Naomba usikilize vizuri, ila tunachokiona kielezo ni kwamba Nuhu alikuwa na juhudi ya kuokoa nyumba yake. Nataka uelewe jambo hili ya kwamba familia yake hawakuingia mule eti ukisoma ukasema ni kwa neema, waliingia kwa neema. Mungu haokoi hivyo. Ile ilikuwa ni mfano wa ubatizo, na ubatizo lazima waamini. Na ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba Nuhu alikuwaje. Naomba uangalie vizuri, angalia lugha ambayo Mungu anaitaja kwa Enoch ndio anayoitaja kwa Nuhu. Angalia Mwanzo 6 mstari wa 9. Angalia Mwanzo 6 mstari wa 9. Kwa sababu Biblia inasema Enoch akatembea na Mungu kwenye ile Mwanzo sura ya 5 na mstari wa 22. Lakini angalia Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9 uone pia upande wa Nuhu.
Anasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Anasema vya Nuhu.
Nuhu alikuwa mtu wa haki,
Sikiliza jambo hilo, alikuwa mtu wa nini?
haki,
Wa haki. Alafu
mkamilifu katika vizazi vyake.
alikuwa mkamilifu katika kipindi cha vizazi vyake.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Hiyo ndio lugha nzito kweli kweli ya lak kwa Kiebrania. He walked with God. Alitembea na Mungu. Na ndio unaiona ile kwenye ile sura ya 5 ya Mwanzo mstari wa 22, Enoch akatenda na pamoja na Mungu, yalak. Na ndio unaiona kwenye upande wa Nuhu, Nuhu na yeye alikuwa anatembea na Mungu. Ninachoeleza unapomwona, unapomsoma mimi na unapomsoma kwenye Ezekiel, ajapokuwemo Nuhu, Danieli pamoja na Ayubu, watajiokoa wenyewe, hawataokoa watoto wala wa kike ama wa kiume. Inachosisitizwa hapa ni kwamba watoto wake na wakwe zake na mke wake na yeye mwenyewe hawakuchotwa tu kama kuchotwa, ila waliamini na wanaokolewa katika kipindi ambacho uovu unaenda kwa kipindi chetu Yesu anapokaribia kuja. Yeye alifanikiwaje? Hii ndio sehemu ya mwisho mchana wa leo. Nini kilifanyika kwake? Nini kilifanyika kwa mke wake? Na nini kilifanyika kwa watoto wake na wake za watoto wake? Ndugu zangu, sikiliza vizuri. Hakuna anayezaliwa kwa asili na akawa na tabia ya Mungu. Biblia bado inasema ni kwa uwezo wake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Na kama kuna kitu cha pekee ambacho wewe na mimi tunakihitaji, ambacho ndio ufumbuzi pekee, ni Roho Mtakatifu. Biblia inaeleza kwenye ile Mathayo 7 mstari wa 7 hadi mstari wa 8, anasema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Tafuteni nanyi mtaona. Halafu anaingia, maana kila anayeomba upewa, Kila anayebisha hufunguliwa, kila anayetafuta huona. Ukiingia ule mstari wa 9 mpaka wa 10, analinganisha jinsi wazazi wetu ambao hawalingani na Mungu alivyo mwema, lakini watoto wakiwaomba mkate hawawezi kuwapa jiwe, wakiomba samaki hawawezi kuwapa nyoka. Halafu akasema ikiwa wazazi ninyi mlio waovu mnaweza kufanya hivyo kwa watoto wenu, je, baba yenu hatawapa mema wao wamwombao? Neno lilotumika pale kwenye ule mstari wa 11, je, hatawapa mema? Nikafuatilia nione ni kitu gani anapomaanisha mema. Nikaenda Luka, angalia vizuri, nikaenda Luka sura ya 11 mstari wa 11 13. Na ninaomba hapo usome msomaji, napokaribia hapa naomba usome usikie kwa nini tunahitaji Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayeweza kutuumba upya akatupatia uwezo wa kushinda.
Luka 11:11 anasema
1 mstari wa 11 hadi 13.
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka?
Aliye baba atampa jiwe, Atampa nyoka badala ya samaki.
12.
12.
Au akimwomba yai atampa nge?
Akimwomba yai Atampa nge.
13.
13.
Basi
Basi sikiliza vizuri,
ikiwa ninyi mlio waovu,
ikiwa sisi wanadamu tulivyo waovu,
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
tunawapa kipawa chema wanachotuomba watoto, Je,
je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Naomba usikilize vizuri. Mara nyingi miongoni mwa aya tunazozitumia vibaya leo ni hiyo Mathayo 7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Na tunapotumia ile aya, sisi tunalenga muomba mkate, tunaomba kufaulu mtihani, tunaitumia kuomba kwa ajili ya cheo, tunaitumia kuomba kwa ajili ya kiuchumi ama kwa ajili ya afya. Lakini kumbe Yesu hakuzungumzia hicho. Yesu alikuwa anasema ombeni mtapewa Roho Mtakatifu, bisheni mtafunguliwa kwa ajili ya Roho Mtakatifu, tafuteni Roho Mtakatifu mtapata. Alichokuwa anamaanisha sio ustawi wa dunia hii, alikuwa anazungumzia zawadi ya Roho Mtakatifu. Nisome hii aya uisikie vizuri hapo kwenye kile kitabu cha Tumaini za Vyote cha Kiingereza, Desire of Ages. Nataka nisome ukurasa ule wa 600. Sikiliza mpendwa, mchana huu wa leo, ukurasa wa 672 na ni paragrafu ya kwanza cha Kiingereza. Anasema ni wale tu wanaomngojea Mungu kwa unyenyekevu, wanaotazamia mwongozo na neema yake, Roho hutolewa. Sikiliza sehemu inayofuata. Nguvu ya Mungu inangoja uhitaji na mapokezi yao. Halafu baraka hii iliyoahidiwa, anazungumzia Roho Mtakatifu, baraka hii iliyoahidiwa inayodaiwa kwa imani huleta baraka nyingine zote katika njia yake. Naomba usikilize jambo hili. Tunakosea tunapoomba afya, tunapoomba uzao, tunapoomba mali, tunapofunga na kuomba kwa vitu hivyo. Laiti tungelijua, kama tutajua Roho Mtakatifu pekee akija anakuja na mabehewa yote, tungelikuwa sana kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Watu wanafunga, wanaacha kula kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya hiki na kile. Laiti wangelitafuta Roho Mtakatifu, baraka zingine zote zinaandamana na Roho Mtakatifu. Yaani tukimkosa Roho Mtakatifu tunakosa kila kitu. Kila kitu tunakosa. Tukimpata Roho Mtakatifu una kila kitu kwa uzima wa sasa na uzima wa milele. Mchana huu wa leo Roho Mtakatifu ana shauku, badilisha unavyoomba, badilisha unavyogonga ufunguliwe mlango, badilisha unavyotafuta, Usitafute vitu, usitafute hiki na kile. Hangaika, maisha yako yatawaliwe na Roho Mtakatifu, atafungua kila kitu maishani mwako. Shehena zote za maisha haya ya uzima wa sasa na uzima wa milele, una hakika, una dhamana ya kuwa navyo. Hutakuwa na hofu ya maisha haya. Hata afya ikiharibika, una Roho Mtakatifu, una kila kitu, kwa sababu bado uko salama mikononi mwake. Tunachohitaji ni Roho Mtakatifu, na ndiye anayetuumba upya kwa mujibu wa Tito 3 mstari wa 5. Tunazaliwa upya na kufanywa upya mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ndugu zangu wapendwa, ndio tunayemhitaji. Hautaweza kuthamini mume wako na kumpenda mke wako, hutaweza kumheshimu na kumtii kama huna Roho Mtakatifu. Hutaweza kujali watu wa nyumbani mwako, utawaona takataka. Wanapougua wewe unafurahi, wakihuzunika wewe unachangamka. Hautaweza umuona umuhimu huo mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Na ndio maana wale ambao hawana Mungu, hawajatoa maisha yao kwake, hawawezi fanikiwa kuwa na maisha haya, maana sio kozi ya elimu ya shule ya sekondari, haipatikani chuo kikuu wala kwenye paredi za kijeshi, inapatikana namna hii. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Kinachokosekana kwenye ndoa zetu, familia zetu, ni Roho Mtakatifu. Ni huyo destitute and desperate, yani hatuna chochote. Ni huyo ndiye anayekosekana ili niendelee kuwa mwasherati. Ni mkosekanaji wa Roho Mtakatifu. Ndiye anayehoti viungo vyako, ndiye anayekupatia nidhamu, na unakuwa na furaha mbele za Bwana kwa sababu Mungu ni wa kwanza kwako. Akikosekana huyo, utakuwa mkali, utakuwa mchungu, utakuwa mwenye dharau, utakuwa usiyejali. Tunachohitaji ni Roho Mtakatifu. Pastor atakuja kuomba kwa ajili yetu mchana wa leo. Na hitaji letu kubwa ambalo tumeelewa ni Roho Mtakatifu, sio mama mkwe wala baba mkwe wanaotuchonganisha. Nataka usikize jambo hili. Tunayemhitaji ni Roho nani? Hata kama baba mkwe ni kichaa, Roho Mtakatifu ni wa pekee. Atakufanya uweze kuishi na kichaa. Una mume wake ambaye ni mtu wa ovyo, unayehitaji sio huyo, unahitaji Roho Mtakatifu. Watu wengi wanaomba na kukesha, Mungu badili mume wangu, badili mume wangu, kesho badili mume wangu, kesho kutwa badili, mwezi ujao badili, mwezi 6 habadiliki ng'o, ni kama unamchocheaga kwa mafuta. Baada ya mwaka wa pili sasa unaomba harambee, tuungane wapendwa, mfunge kwa ajili ya mume wangu. Tunafunga, anaishia kukuzabua pa pa. Mwisho unasema Mungu hatusikii, mchungaji nisaidie. Kwa nini? Maana wewe unaomba mume wako abadilishwe, wakati mbingu zina ajenda ya kukubadilisha wewe. Naomba usikize vizuri. Mungu aliposema nuru yenu iangaze, watu watakapoyaona matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu wa wapi? Naomba usikize vizuri wapendwa. Yaani anachosema Mungu ni hivi, anataka anifanye mimi kuwa wakala wake, ili yule ambaye hamjui akutane na tabia njema ya Mungu wako. Wewe unang'ang'ana, badilisha huyu, badilisha mume wangu. Unafunga kila siku, badilisha mke, maana mke wangu mimi ndiye hafai. Anachosubiri Mungu ni hivi, Mungu badilisha maisha yangu, ninahitaji Roho Mtakatifu. Kama ni mzazi ndio hajali, wewe ni mtoto, unachohitaji kuomba Mungu nisaidie, maana hakuna watoto waliotuma barua za maombi wazaliwa na wazazi wakorofi kama ulio nao. Lakini hapo kwenye miaka ya huko nyuma watu wakaja na msemo hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi nikakaa nikajiuliza, kweli mkate bwana ukiuchovya, hata kama ulikuwa umepigwa na upepo mpaka umekauka, ukichovya tu kwenye chai watu wanafikiri. Ndio nikagundua hakuna mtu mgumu mbele ya aliye na upendo wa Mungu wake. Upendo, Biblia inasema, huhifadhi yote, hushinda yote, hauhusudu ubaya.
Yaani upendo ni kitu cha ajabu, na ule upendo ni agapao tulioona ni upendo unaosalimisha nafsi. Ndugu zangu, mchana huu wa leo, awe ni kijana wa kike ama wa kiume, challenge za maisha ya ujana zinahitaji Roho Mtakatifu. Aliyeoa na kuolewa, kwamba ni Mkristo ama sio Mkristo mwenzi wako, kwamba ni mpagani ama ni wa dini nyingine yoyote, unaweza ukateseka ukavunjika moyo sana ikiwa unakazana kuona Mungu awabadilishe wao. Lakini hapa iko siri, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wako. Wakati mwingine unaweza wasibadilike wakati ukiwa hai. Una wakati utaenda kaburini uone kama mke wako amebadilika, uone kama mume wako amebadilika, ni mkali vile vile, uone kama mzazi amebadilika, uone kama mtoto amebadilika. Nataka nikueleze jambo hili, hata Stefano wakati anapigwa mawe, Sauli alikuwa mstari wa mbele wa kutesa. Sauli ameongoka, Stefano alikwisha kufa. Usikate tamaa kwa unayaona leo. Wakati mwingine huenda siku unazikwa ndio siku mume wako atakayesadikishwa imani uliyoishi nayo. Kwa nini ulipe kisasi? Kwa nini uvunjike moyo? Kwa nini ukate tamaa? Kwa sababu hii vita sio ya kwako, ni vita ya nani? Ya Bwana. Na vita ya Bwana hailipi kisasi. Vita ya Bwana anataka tuwe nuru. Na ufumbuzi wa maisha hayo kwa ajili ya mke wangu na mume wangu, watoto wangu na wazazi wangu, ni mimi kuwa na Roho Mtakatifu. Usikate tamaa, tunaye zawadi ya pekee ambaye tukiwa naye mibaraka mingine yote itakuja ndani yetu. Je, ni shauku yako mchana huu kwamba nahitaji Roho Mtakatifu? Simama pale ulipo mchana huu wa leo, nataka nikujue Yesu. Namba huo tunapoimba wimbo huo na mchungaji akija hapa, zaidi na zaidi, nataka nikujue Yesu. Yesu anatusubiri kwa sababu hatuwezi kusikitika siku zote, lakini tunaweza kuomba Mungu atupatie Roho Mtakatifu abadili maisha yetu. Mchana huu wa leo, kwa dhati kabisa, unaona nahitaji Roho Mtakatifu kwa kitu fulani kabisa unachokifahamu wewe mwenyewe. Hebu tembea tu uje hapa mbele. Tembea tu kwamba ninahitaji ya Roho Mtakatifu. Ndio baraka inayoambatana na baraka zozote. Unahitaji Roho Mtakatifu. Uwe ni kijana ambaye hajaoa na hajaolewa, badala ya kukazana nataka mchumba, hebu angalia, ukiwa na Roho Mtakatifu anakuja na mabehewa yote. Uwe ni mwenzi, una changamoto na maumivu unayoyapitia, ungetamani uone amebadilika. Mimi sikuahidi atabadilika kesho, ila tuna ahadi ya Mungu ya kukubadilisha wewe na mimi. Akinibadilisha mimi na wewe, ninakuwa wakili wake kwenye ndoa yangu na familia yangu. Basi karibu anapoendeleza maneno machache na anayozungumza, jisikie kutembea. Hii ni full package ya Roho Mtakatifu. Anibadilishe mimi nikawe baraka hata kwa yule mwenzi, kwa yule mzazi ama mtoto. Hata kama hatabadilika, lakini Roho Mtakatifu atanisaidia kuendelea kuishi tabia ya Mungu wangu. Pastor, karibu.
Kama unamhitaji Roho Mtakatifu, piga hatua kuja mbele. Haijalishi utatembea hatua moja, Yesu atakutana na wewe hatua mbili zaidi. Tembea tu uje mbele tunapoimba praise team. Nataka nimjue Yesu namba 54.
Nataka nimjue Yesu.
Tutakapofika beti la mwisho, Tutakapofika beti la mwisho, tutakuwa tunashuka taratibu kwa magoti.
Tuimbe. Nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili.
Tutakapofika beti la mwisho, tutakuwa tunashuka taratibu kwa magoti.
Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi daima kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Shuke kwa magoti.
Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Tunapokwenda kufumba macho, ninawapatia dakika moja kila mmoja aweze kuomba. Fumba macho yako, mwambie Yesu mahitaji yako mchana wa leo. Ninapoendelea kusema maneno haya, wewe endelea kuomba. Ungama dhambi zako katika maisha yako. Ni mahali gani umemkosea Mungu? Mwaka 2023 sasa unakwenda kuisha, bado kama wiki moja. Umefanya nini mbele za Mungu katika maisha yako? Umemkosea Mungu wapi? Mwambie Mungu akurehemu. Mwambie Mungu akusamehe. Ombea ndoa yako. Wale walio na wake, ombea ndoa yako. Ombea mume wako, ombea mke wako. Ombea watoto wako na familia yako. Mwambie Yesu, nipatie ushindi, nipate nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Mungu atukuzwe na kuinuliwa.
Amen.
Tuendelee kuomba. Baadaye nitamalizia na ombi fupi na tutamalizia na sala ya Bwana. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana mchana wa leo.
Amen.
Angalia mkutano mkubwa huu ndani ya kanisa na nje ya kanisa, Watoto wako tumeanguka magotini pako tukihitaji msaada kutoka katika kiti chako cha enzi.
Amen.
Mungu, mchana wa leo tunaungama dhambi zetu kila mmoja wetu.
Amina.
Tusamehe na kutuhurumia. Kwa namna moja au nyingine tumekwenda kinyume na mapenzi yako, tumelalamika, tumezungumza mambo mengi, kumbe ni kwa sababu tu hatujakutafuta Bwana katika maisha yetu.
Amen.
Na mchana wa leo mtumishi wako Mchungaji Semba ametukumbusha hitaji kubwa la kila mmoja wetu aliyesujudu mbele zako mchana wa leo ni kumpata Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu wa mbinguni, shusha mvua ya masika mchana wa leo kwa kila mmoja wetu.
Amen.
Shusha nguvu ya Roho Mtakatifu inyeshe na kuonekana katika maisha yetu. Tukimpata Roho Mtakatifu kama ambavyo mtumishi wako amezungumza, tutakuwa tumepata kila kitu na mwisho uzima wa milele. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa kumtumia mtumishi wako kama ulivyoweza kumwezesha. Jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Mchana wa leo tunamwombea Mchungaji Semba pamoja na nyumba yake. Uwabariki sana kwa sababu umeamua kuwabariki. Uendelee kuwatumia na mahali pengine utakapopenda Bwana. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa.
Amen.
Hitaji letu kubwa katika mkutano huu ni kuona mchana wa leo majina yetu yanaandikwa tena katika kitabu chako cha uzima.
Amen.
Ili Yesu unapokuja mara ya pili tuonekane katika ufalme wa mbinguni. Hata hivyo Yesu alisema tunapokuwa katika kuomba tusiseme maneno mengi, bali tusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.